Mimi nasema mwalimu ni mzuri, mwalimu amefundisha timu za Afrika, afundisha Mamelodi pia anawajua. Kwa hiyo kutokana na kuwajua na experience inaweza kasaidia hiyo timu ikashinda. Yanga sio timu wabaya sasa hivi kutokana na muunganiko wao, lakini mchezaji mmoja katika wachezaji muhimu wa timu ya Yanga, lakini vile vile mchezaji tuseme kama angekuwa na injury kama kubwa, unasema utakuwa unamtegemea tu labda acheze, labda amefungwa mwogo. Ni experience tayari wanayo Simba, si wageni katika kucheza na huyo Mwarabu na wanajua wataenda nini. Sasa kwa sababu mwalimu yupo, ni mwalimu mzuri, mwalimu wa Afrika, amefundisha timu vilabu tofauti na anatoka katika ukanda huo, kwa hiyo anajua nini cha kwenda nacho katika mchezo wa El Ahly.
Kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika na mtafuta hapa kwenye simu Juma Mwambusi, kocha ambaye ashawahi kuinoa Yanga, ili nipate nafasi ya kuzungumza naye na nipate maoni yake kuhusiana Simba na Yanga. Juma Mwambusi, kama unatusikia, kocha Mwambusi, kwa kipindi hiki ambacho Yanga na Simba naenda kucheza michezo kimataifa, Yanga naenda kukutana na Mamelodi Sundowns, Simba naenda kukutana na National Ahly kwa namna moja ama nyingine. Tunataka tufahamu tu kwa kipindi hiki ambacho naelekea kwenye michezo. Tunajua kuna kalenda ya FIFA inaendelea, baadhi ya wachezaji wako kwenye timu za taifa, lakini bado kuna namna ambavyo kama kocha Juma Mwambusi unaweza ukashauri Simba na Yanga naelekea kwenye michezo migumu sana. Nini ambacho kwa upande wako unakiona?
Unajua michezo ulivyosema migumu, ni migumu kwa sababu ndio wanayoshiriki wenyewe. Kwa hiyo ni michezo ya mabingwa Afrika, kwa hiyo ni timu ambazo zimequalify kushiriki. Hata zingefanya nini isingewakwepa au wanaokutana nao, kwa sababu kama ungefika hatua ya kwanza ya pili lazima utakutana nao. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga na maandalizi tu mazuri, utulivu mkubwa katika programu zao na utulivu katika kuendea mechi hizo, umakini mkubwa kwa wachezaji na benchi la ufundi, kwa sababu wanajua nini cha kufanya, kwa sababu lazima tukubali kwamba wenzetu wako kimbinu zaidi, wako juu yetu. Na sisi tunaenda tunajikongoja, tunakwenda saizi Tanzania sifa, tunashukuru katika mataifa ya Afrika zimeingia timu mbili ambazo zinatoka Tanzania, ingawa sisi ukituangalia kwa viwango wenzetu pengine wako juu sana kuliko kwetu. Kwa hiyo sisi tupo tunataka kupanda juu, na hilo ni la msingi sana na la muhimu. Kwa hiyo viongozi na timu kabisa na pamoja wachezaji wanajua umuhimu na kikubwa mimi nawashauri utulivu tuku na maandalizi ambayo yanafaa katika mpinzani huyu, kwa sababu hizi mechi ni za mtoano. Kwa hiyo kuna kucheza, kuna mahitaji yake mechi za mtoano ambazo wanatakiwa wafanye. Wenzetu ndio wametuweza sana kama nchi. Unakuta Al Ahly anakuta anaweza kaanza vibaya sana, baadaye huyo finali wewe anachukua kombe. Ni kwamba kwenye mtoano ni timu ambayo ina mbinu nyingi sana za kuweza kufanya uwanjani kuhakikisha wanapata matokeo.
Kocha, tukianza kwa upande wa Simba, najua pia kwa upande wa Yanga watakuwa na comment hiyo. Kwa upande wa Simba, Simba wamekutana mara nyingi sana na National Ahly kwa namna moja ama nyingine. Tunaweza kaona kama Simba wanaweza kuiweza National Ahly kwa sababu wamekuwa wamekutana mara nyingi na wameshaona udhaifu na ubora wao kwa sehemu gani. Kwa hiyo Simba anaweza kajiandaa vizuri na wanaweza kapata matokeo mbele ya timu hiyo.
Mimi naamini kama wakijipanga kwa sababu wameshacheza, wametoka sare katika mechi za mwisho sehemu zote huku na ugenini, wametoka hivyo, na sisi tunaanzia nyumbani. Kwa hiyo kinachotakiwa mara nyingi Simba akicheza katika uwanja wa Taifa anakuwa katika kujiamini zaidi na aendeleze hivyo, na sasa atafute matokeo kwamba hata akipata goli moja basi kama lisirudi basi lisirudi, lakini itaonekana, itategemeana na mbinu za Waarabu wanaokuja, kwa sababu Simba hawana uoga tena. Hata Yanga wakikutana na hizo timu kubwa hawana uoga tena ule wa zamani kama zamani, kwa sababu sisi timu zetu ziko underdog wanaita, kwamba sisi katika uwezo na wenzetu kimbinu wako juu sana. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba sasa mwisho kutana na mtu, ina maana sasa uzoefu mwisho upata na kujiamini kupo kwa Simba, wanatakiwa waendelee nako huko, lakini watafute zaidi kucheza, kwa sababu katika uwanja wa nyumbani wajitahidi zaidi kupata matokeo. Goli zaidi ya moja litawasaidia, alafu wahakikishe wao hawawezi kupata goli katika uwanja wetu. Hiyo inaweza kawasaidia ugenini wakafanya vizuri.
Kwa hiyo unasema kwamba Simba kitu ambacho kinaweza kawasaidia kwa sababu National Ahly wamekutana nao mara nyingi, kwa inawezekana Simba wakashusha ile tempa, kujiamini kukaongezeka na wakaibuka na ushindi mzuri sana katika dimba la Mkapa.
Na mimi naomba hivyo kwa sababu timu za nyumbani na nataka ifanye hivyo na ni experience tayari wanayo Simba. Si wageni katika kucheza na huyo Mwarabu na wanajua wataenda nini. Sasa kwa sababu mwalimu yupo, ni mwalimu mzuri, mwalimu wa Afrika, amefundisha timu vilabu tofauti na anatoka katika ukanda huo, Kwa hiyo anajua nini cha kwenda nacho katika mchezo wa Al Ahly. Kwa hiyo nadhani Simba wakijipanga wanaweza kupata matokeo.
Lakini Simba hao ambao unawazungumzia wamewaondoa wachezaji wao wawili ambao hawapo sasa hivi kwenye dirisha dogo, manake namzungumzia hapa Jean Baleke lakini pia Moses Phiri. Wamekuja wachezaji wengine wawili ambao walitegemewa kufanya vizuri zaidi, Michael Fredi Fungafunga pamoja na Paul Omar Jobe. Kwa namna moja ama nyingine, kocha Mwambusi, wewe ni kocha utakuwa unafahamu, ni kweli unaiweza kuiona Simba ambayo uliona katika michezo iliyopita dhidi ya National Ahly waweza kafanya maajabu tena katika dimba la Mkapa, ukiwazungumzia hasa wachezaji hao wapya walioongezeka?
Mimi na imani kwa sababu sisi mimi na kiufundi nikiangalia mahitaji ya mwalimu na kuwapata wachezaji, mimi nimeona ni wakati kama mechi zao wakicheza wachezaji si wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri. Pengine wachezaji wengine wanakuwa slow katika kuingia kwenye mfumo, kwenye chemistry ya timu, lakini kuna wakati wengine wachezaji wengine wanakuwa wanaweza kaingia haraka sana katika mbinu za mwalimu akafanya vizuri kutokana na muunganiko na wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi nasema kuwaondoa wachezaji kweli walioondoa walikuwa muhimu, lakini hao waliowaleta waliona wazuri wanaweza kaziba mapengo yao, ila tunatakiwa kuwa na subira kwa sababu wanaweza kuta wanakafanya vizuri kutokana na michezo hiyo ya kimataifa kama tunavyoangalia, lakini tukihitaji haraka sana watupe matokeo, hizo zitakuwa ndoto ambazo kwa kweli pengine inaleta tatizo sana kama tukaweka matumaini sana kwa hao wageni.
Ungenisaidia kwenye asilimia, tukianza kwa Simba, asilimia ya Simba kuweza kupenya hapa ni asilimia ngapi unawapa?
Mimi mwalimu kwa utabiri siwezi kuwa mtabiri, lakini kiufundi tu nasema maandalizi kikubwa, maandalizi ya kuweza kupata matokeo. Asilimia ngapi wanaweza timu ikacheza hivi, lakini kimbinu ndio wanatakiwa wawe bora zaidi. Hiyo ndio mtazamo wangu.
Naam, kwa upande wa Yanga sasa ambao nao ndo mara kwanza wanaingia kwenye hatua ya robo fainali. Malengo yao ilikuwa ni makundi, makundi yamefanya vizuri, wameingia hatua ya robo fainali. Wanaenda kukutana na timu ambayo ina kiu ya makombe. Mamelodi Sundowns wamechukua kombe mwaka 2016 tu. Wana njaa sana mwalimu. Kwa namna moja ambavyo unawaona Mamelodi wa jinsi ambavyo watajipanga kukutana na Yanga, pengine ni kwa namna gani unaona?
Mimi nasema mechi ni ngumu, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba Yanga ameingia katika quarter final na anakutana na timu kama hiyo. Mamelodi kwa kweli ni mabingwa Afrika na wana wachezaji wazuri, wana mbinu kubwa na walimu mzuri, na hata Yanga pia, kwa sababu mashindano walioingia anatakiwa lazima afanye juhudi kuhakikisha wanafanikiwa kupata hiyo. Mimi nasema mwalimu ni mzuri, mwalimu amefundisha timu za Afrika, afundisha Mamelodi pia anawajua. Kwa hiyo kutokana na kuwajua na experience inaweza kasaidia hiyo timu ikashinda. Yanga sio timu wabaya sasa hivi kutokana na muunganiko wao, pengine labda majeraha ya wachezaji wachache ambao wanaweza kukosa katika mchezo huo inaweza kaleta usumbufu.
Vipi kuhusiana na mfumo ambao Mamelodi Sundowns anaucheza na Yanga wanacheza? Watu wanasema kwamba kuna mfanano mkubwa, ila kuna utofauti wa spidi na umakini na ufungaji ukiangalia Yanga na Mamelodi Sundowns.
Mwalimu yoyote anajua mbinu, kwa sababu kama anaona adui yake, yani anaona mpinzani yuko namna gani, anaweza akabadili mbinu za kuweza kucheza. Spidi, Yanga wanacheza mpira wa spidi na passing game, lakini vile vile wanacheza mpira ambao uko open kama Mamelodi wanavyocheza. Mimi nasema kimbinu na Mamelodi wanajua matokeo haya yatawasaidia kwenda kufika pale walipofika kwenye finali au na kuchukua ubingwa. Lakini Yanga nao wanatakiwa wafanye juhudi, kwa sababu kwa malengo waliofikia, mimi nasema hawana cha kupoteza.
Mwalimu, vipi kwenye historia, kuna namna ambavyo historia zinafanya kazi katika wakati mwingine? Mfano Mamelodi Sundowns mwaka 2003 walicheza na Yanga kwenye dimba wakicheza Afrika Kusini, Yanga walifungwa 2-3. Walipokuja hapa wakatoka magoli 3-3. Unaweza ukauanisha kati ya kipindi kile na kipindi hiki kwamba pengine namna gani ambavyo Yanga imekuwa na Mamelodi wamekuwa, wanaweza kana uwiano sawa?
Au tofauti upo. Mamelodi bado wako juu kidogo kwa Yanga kusema kwa wachezaji na kuweza kimbinu, lakini Yanga wana mwalimu mzuri na wana wachezaji wazuri ambao walikuwa hawapo katika kipindi unachosema wewe. Kwa hiyo nasema kunaweza kukatokea mabadiliko lolote linaweza likatokea. Hatuwezi tukasema Yanga atafungwa au akafanya hivi, lakini yote inaweza kutokea kwa sababu wao wanaenda kwa kujiamini. Si mara ya kwanza wamefika finali katika Confederation. Kwa hiyo wanaona kwa nini tusiweze kuvuka hatua kama hii. Kwa hiyo nadhani wamejipanga kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri.
Comment yako tu kuhusiana na Pacome ambapo Yanga wao mpaka dakika hii hawajui kama yuko katika hali gani kwa sababu yuko kwenye timu ya taifa. Kupitia msemaji wa Yanga Ali Kamwe alisema kwamba walimchukua akiwa yuko majeruhi akaenda kujiunga na timu ya taifa ya Ivory Coast. Kwa namna ambavyo Yanga hawajui chochote kuhusiana na Pacome. Bila Pacome kama mchezo utachezwa, mchezaji ambaye anaaminika katika ujenzi wa kikosi cha Yanga, mwalimu, unaionaje Yanga katika mchezo huo?
Sema basi itakuwa kuna sehemu ambayo kidogo ya hizi timu itakuwa kitu hakieleweki, kwa sababu hakuna timu katika ulimwengu wa sasa isifuatilie mchezaji ikajua ana maendeleo gani, kwa sababu hao hata hao wa timu ya taifa wanatakiwa kuwauliza Yanga. Hawezi kumuita mchezaji tu kama amekutana naye barabarani, hapana. Kama yuko Yanga, na maana Yanga ndio wanamiliki kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mawasiliano yao wanaweza kusema mchezaji huyu ana kiwango cha maumivu kiasi gani, je, anaweza akapona, je, anaweza akatumika. Ndio maana wamemjumuisha katika timu. Kwa mimi nadhani wanajua kabisa klabu cha Yanga na wanajua maendeleo ya mchezaji, hata wao ndio maana timu ya Afrika ya nchini kwao imemwita. Kwa hiyo mimi sidhani kama hapa wanasema kama hawajui. Mimi nitashangaa hiyo swala kwamba kwa kipindi kama hiki, kwa maisha ya sasa na mpira unavyokwenda, huwezi kukosa communication ambayo ikatambua mchezaji huyu yuko katika kiwango gani.
Sasa kukosekana kwake kutaathiri vipi Yanga katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Sijajua kama wanasema atakosekana, labda kama nyewe waandishi wa habari mmeshahakikisha kama atakosekana, lakini mchezaji mmoja katika wachezaji muhimu wa timu ya Yanga, lakini vile vile mchezaji tuseme kama angekuwa na injury kama kubwa, unasema utakuwa unamtegemea tu labda acheze, labda amefungwa mwogo, haiwezekani. Kwa hiyo kama hayupo, mwalimu anajua mbinu gani za kuweza kufanya mchezaji mwingine akapambana kuziba nafasi yake.
Kocha, ninakushukuru sana.
Shukrani.
Asante sana. Naam, nilikuwa naongea na kocha Juma Mwambusi, mmoja kati ya makocha ambao walishawahi kupita pale Yanga wakafundisha, akafundisha Azam na timu kadha wa kadha, ambapo ni miongoni mwa makocha ambao pia walishawahi kuinoa Mbeya City ile ya mafanikio kama mtakuwa mnaikumbuka. Juma Mwambusi. Nimezungumza naye mengi kuhusiana na Simba, kuhusiana na Yanga kuelekea katika mchezo katika michezo yao ya kimataifa ambayo itakuja tarehe 29 na tarehe 30 katika dimba la Mkapa. Amezungumza mengi sana. Kikubwa ni yale ambayo uongozi wa Yanga Simba wataenda kufanyia kazi, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanapata magoli mengi kama ambavyo yeye kaweza kusema. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye unafuatilia Value of Sports. Subscribe basi ili uwe mtu wa kwanza na miongoni mwa watu ambao mnapata taarifa za kimichezo zenye uchambuzi wenye kina kabisa. Nikushukuru sana. Subscribe pia, wakati huo huo pia ukicomment na kulike, tunaendelea kuwa kama familia. Chao.